Haleluya. Unajua kuna wezi na vidokozi. Kuna watu wanadokoa dokoa tu, lakini kuna wezi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wezi. Kwa hiyo kuiba ni kitendo cha kwenda kuchukua kitu cha thamani, kitu ambacho unaweza ukakiuza ukapata fedha ambazo zinaweza zikakusaidia. Hivyo ndivyo wanaamini wezi. Kwa hiyo somo la leo linatufundisha tusiibe. Usiibe, tusiibe. Mimi na wewe tusifanye nini? Tusiibe. Twende nami kitabu cha Mathayo 19:18. Neno la Bwana linasema, akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo. Hizo ndizo sheria ambazo walikuwa wakiambiwa wana wa Israeli. Pia ilikuwemo iliyokuwa inasema usiibe. Ngoja nikupe kisa kimoja, kisa ambacho ni cha watoto watatu. Kulikuwa na tajiri mmoja aliyekuwa mkubwa sana, ambaye alikuwa na fedha kiasi kwamba hata alikuwa anaweza kuzilalia kitandani mwake. Alikuwa akiingia sehemu fulani, yani kuna chumba tu kimejaa fedha, alikuwa na fedha za kutosha. Alikuwa akigeuka hivi, yani ni fedha, akirudi hivi ni fedha. Alikuwa ni tajiri sana. Alikuwa ni tajiri sana. Lakini kwa bahati mbaya aliaga dunia. Kwa bahati mbaya akawa amefariki dunia. Sijajua kama ni Mungu alimpenda sana au ni shetani, lakini akawa ameiaga dunia. Sasa kwa sababu ni tajiri, ni mtu ambaye ana pesa, ni mtu ambaye ana fedha, hivyo wakaamua kumzika kifedha fedha. Haleluya. Wakaamua kumzika kitajiri. Haleluya. Wakaanza kuagiza bidhaa, wakaagiza jeneza kutoka China, wakaagiza sanda kutoka Japani, wakaagiza suti ya kumzikia si kutoka Rwanda, wakaagiza vitu vya thamani kutoka nchi za nje. Na ikapita gari linatangaza, watu wote mnaalikwa kwenye msiba wa yule tajiri, uwe masikini uwe tajiri, kutakuwa na mlo wa kutosha, hata usije na lambilambi. Haleluya. Maana ni tajiri amefariki, kwa hiyo hata lambilambi haihitajiki. Haleluya. Hivyo watu wakajikusanya. Haleluya. Watu wakaenda sasa, wakaenda pale kwenye mazishi. Kumbe moja kati ya watu waliokuwa wamehusika pale ni ikiwemo watoto watatu machokola, watoto watatu ambao mimi ninawaita ni wezi, sio vidokozi, wezi. Haleluya. Mimi ninaowaita ni wezi. Maana kuna vidokozi tu wanaiba madodoki, masufuria, hao ni vidokozi. Wanawaacha wamama watu wanalia, ni nini ndengo ngome. Hivyo basi hawa vijana wakawa wamekuja pale kwa ajili ya kwenda kumzika yule tajiri. Haleluya. Wakapita pale wakiwa wanamuaga tajiri yule, lakini wakaona, ai, huyu tajiri mbona kazikwa na vitu vya thamani sana. Ni mwanaume lakini alikuwa amevalishwa mpaka heleni. Haleluya. Kwa sababu ya utajiri mpaka wanageuza mwanaume mpaka wanajaribu. Kwa hiyo alikuwa amevalishwa mpaka heleni. Haleluya. Vijana wale wakaondoka, kaburi likajengwa. Ilipofika saa 1 usiku wale vijana wakarudi. Haleluya. Wakaja na vifaa vyao, wakaja na jembe, sululu, koleo na vitu kama hivyo kwa ajili ya kubeba vitu vya namna gani? Vitu vya thamani. Vitu vya namna gani? Sio unapelekwa jela umeiba kitu kidogo kidogo. Unapelekwa jela umeiba kitu kikubwa. Hata kama ukiwa unasema huyo no sambululu. Haleluya. Kwa hiyo wale vijana baada sasa ya kuwa wamepelekwa pale, basi wakaanza kulichimbua lile kaburi, wakalivunja na wakaingia. Kijana wa kwanza kwa haraka akafungua lile jeneza, akachukua suti, akamvulisha haraka suti, akamvulisha suti na miwani na vitu vingine, akabeba na akafanya nini? Akaondoka. Yule wa pili akachukua saa, akachukua heleni, akachukua vitu vidogo vidogo na akabeba na sanda. Haleluya. Sijui alienda kuipeleka wapi. Mwingine akaona sasa vitu vimeisha. Vitu vimefanya nini? Yeye akatoka na jeneza. Haleluya. Yeye akalibeba jeneza. Haleluya.